Hii ni Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa ni mwaka mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria, tuko hapa Kiteto katika mkoa huu wa Manyara ambapo mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakiadhimishwa hapa katika Madrasati Taqwa iliyopo hapa Kiteto. Na haya ni mazazi ya tatu kufanyika hapa na mudiri yuko hapa, wageni walikwa kama hivi ambavyo unaona nyuma yangu, shamra shamra zikiwa ndio kwanza zimeanza, na leo ni siku ya kwanza, siku maalum, siku ambayo kwanza tutapokea wageni, lakini mara tu baada ya wageni kuwasili tutaanza rasmi shughuli zetu ambayo ni siku inayofuata. Na pembeni yangu hapa niko na mudiri. Mudiri, labda niseme kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya ni ya tatu kufanyika, na ikiwa leo ndo kwanza unaanza kupokea wageni, unaonaje utofauti wa ya kwanza, ya pili na haya ya tatu?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sheikh Mgia bwana, alhamdulillah, mimi niseme kwamba mahafali hii kweli ni ya tatu kama ulivyosema, na furaha yetu ni kubwa sana kwa sababu kadri siku zinavyokwenda na jambo nalo linakwenda mbele. Tulivyoanza si tulivyofika sasa. Kwa hiyo tunataraji kwamba mahafali haya yatakuwa ni makubwa na insha Allahu watakuja watu ambao watatia yani tajmili uwanja wetu, alhamdulillah.
Na haya ni maandalizi tu ya kupokea ugeni mkubwa ambao muda mchache ujao tutakuwa nao. Labda tu kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia Mtoro TV kwa muda huu, muda ambao matangazo haya yatakwenda moja kwa moja, ni nani ambaye tunamtegemea kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya tatu ya Madrasati Taqwa?
Alhamdulillah, wageni watakuwa ni wengi, lakini mgeni wetu maalumu ni kiongozi wetu ambaye ni mudiri wa Mahadi Shamsul Maarif Tanga, Sheikh Samir Sadiqi, na pamoja na walimu kutoka makao makuu. Kwa hiyo hao ni wageni wetu ambao tunawatarajia na baadhi ya wageni ambao ni kutoka katika wilaya yetu na Tanzania sehemu mbalimbali.
Unampata Sheikh Samir, mudiri wa Shamsu Maarifa, hujashtuka mpaka yani kumpa mwaliko akaja hapa kwako?
Siwezi kushtuka sana kwa sababu mudiri ndo shekhe wetu, kwa hiyo yeye ni mlezi, kwa hiyo anakuja kwa mwanaye. Kwa hiyo baba kwenda kwa mwanaye huwezi kushtuka, bali ni furaha inazidi zaidi.
Jambo linaanza siku ya kesho. Nini wakitarajie kote duniani kwa ujumla katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kwanza, lengo la mazazi haya ni kuitukuza ilmu na kuitangaza ilmu. Kwa hiyo duniani kote mimi nasema kwamba wanapoona kwamba ilmu inatukuzwa ni sehemu ya kuunga mkono na kuomba Mwenyezi Mungu ilmu iwe mbele, kwa sababu ndio kitu kikubwa, chombo cha kumjua Allah na kufanya ibada kwa amani na salama.
Tulipenda tuanze na wewe kusikia speech yako, lakini kwa ufupi tu ratiba ikoje ili mfuatiliaji aweze kujua kwamba kuna hiki kitoka hiki kinakuja hiki.
Ndugu zangu, labda ratiba kiufupi kama alivyoniuliza hapa Bwana Mungia. Leo ni siku ya istikbali, ni mapokezi ya kupokea wageni wetu na hususan mudiri wetu kutoka Mahadi Shamsul Maarifi Tanga. Lakini kesho insha Allahu asubuhi itakuwa ni ufunguzi na kupandisha bendera. Muda wetu ambao tunaweza kutumia ni masaa 4 mpaka 5. Baada ya hapo kutakuwa na maandamano ya kwenda kwenye jengo letu la madrasa ambalo ni jengo jipya kwenda kufungua, ambalo na yeye vile vile ndo ambaye aliliasisi lile jengo. Baada ya hapo tutarudi kuswali Ijumaa na kupata lunch, chakula cha mchana. Baada ya hapo itakuwa ni maulidi ya akina mama mchana. Baada ya hapo kutakuwa na mapumziko kidogo, wakimaliza maulidi mpaka tukiswali salatul isha kutakuwa na samaa. Siku ya Ijumaa tutakuwa tumeimaliza mpaka mida ya saa 6 kupata na hutuba za mashehe, watu wanapumzika. Baada ya hapo siku ya Jumamosi asubuhi saa 2 kutakuwa na maonyesho. Vijana watakuwa na mada mbalimbali ambazo zote ni ilmu tupu na ni mafundisho katika dini yetu ya Uislamu, hata katika maisha yetu ya kijamii vile vile. Jambo hili linaweza likachukua masaa 6 au 5. Baada ya hapo mapumziko na kupata chakula mpaka itakapofika saa 10 itakuwa ni zafa. Zafa nalo la kumtangaza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambalo litazunguka katika baadhi ya maeneo ya mji wetu huu wa Kibaya Kiteto. Lakini baada ya hapo Baada ya isha itakuwa ni maulidi na itakuwa ndo kilele cha shughuli zetu kwa mwaka huu. Baada ya kupata hutuba za mashehe, shughuli itafungwa kwa dua na kuagana wa ila lika mpaka mwaka mwingine.
Kabla sija kuruhusu kumaliza, naona kuna jambo ambalo litawashtua kidogo kwa tamko lako hili kwamba siku ya kesho kutokana na upandishaji wa bendera hii watu watashangaa kidogo kwamba Madrasa Taqwa kwa nini wanapandisha bendera? Bendera hii ni ya namna gani labda mudiri?
Mashaallah, hii bendera kwamba mtu asione ajabu sana, kila watu wanaweza wakaitumia bendera, inategemeana na matumizi yao. Lakini sisi hapa tunaitumia bendera kama ni shiari, ni nembo ya kuonyesha kwamba kuna jambo linafanyika. Kama tunavyoona watu wa twarika, hata kuna ile inaitwa biramu. Basi unaona, basi watu wakitaka kudhikiri kunakuwa na khalifa kashika biramu ile. Sasa na hapa kuipandisha bendera, ni bendera ile inatangaza jambo na ni nembo ya jambo, na bendera yenyewe ina ujumbe wa kielimu pale. Kwa hiyo bendera tunayokusudia ni hiyo, wala sio bendera ya Tanzania kiujumla wala ya wapi.
Umekusudia lakini pia kuwastua kidogo watu wa Kibaya Kiteto kwa haya maandamano ya zafa ambayo tutafanya siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 ama saa 10 kwa muda huu. Nini wakitegemea Waislamu wa eneo hili na wale ambao wanategemea kuja?
Waislamu wategemee kwanza, maandamano haya ni maandamano ya amani, ni maandamano ambayo ndani yake tunataka watu wacha Mungu wanaomwogopa Allah, na lengo ni kutangaza jambo, lakini si kutangaza tu, bali ni kuonyesha kwamba watu wako pamoja na watu wana furaha ya kumfurahikia mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kiufupi, zafa hiyo itakuwa zinatajwa sifa za Allah na atasoliwa mtume ndani ya hiyo zafa. Kwa hiyo ni maandamano ya amani kabisa.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni ratiba fupi hii tukiipata kutokea kwa mudiri wa madrasa hii Taqwa hapa Kibaya Kiteto, ambapo ameeleza kwa ufupi tu ratiba jinsi ambavyo itakuwa. Yote haya utayapata moja kwa moja kupitia hapa Mtoro TV ambao tumelikita hapa katika mwaka huu 1445 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, lakini msimamizi wa haya ndani ya jiji letu la Dar es Salaam yalipo makao makuu ya Mtoro TV, Abeid Ramadhan Mbonda. Utayapata moja kwa moja kwa ung'avu wa picha, sauti iliyo bora, lakini pia kilicho chema zaidi. Subscribe Mtoro TV. Sheikh Mungia, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya tatu 1445 Hijiria. Twende pamoja.
Hii ni Mtoro TV.